Lakini pia labda niseme, msiingie kwenye mtego wa kurarua nyuzi zinazounganisha kitambaa cha taifa letu. Si mnakijua kitambaa cha taifa letu? Sasa msiende kuzifumua zile nyuzi. Kile kitambaa kinatakiwa kiwe strong, kiendelee kupepea whatever changamoto tulizonazo ndani. Msiende kukifumua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi ni watu muhimu sana kwa usalama na utulivu wa taifa letu. Lakini jengine ni la stara tu. Najua mara nyingi tukimuomba Mungu, naambia Mungu nijalie uzima, afya na nguvu, nihifadhi na nipe stara. Sasa wewe kama binadamu mmoja unataka stara, lakini nchi yetu hatuistiri. Aibu ya nchi yetu, ndugu zangu, nyinyi ndio mtakapokaa kuzichonga zile nini is therefore however, mkazipangilia vizuri kisha mkarusha nje, mnaifungua, mnaifunua. Sasa ile chukulia kama ni wewe lile jambo la kwako, umesimama unajivua nguo, unajisikiaje? Unavua nguo nchi yako. Wenzenu hawavui, wanalinda ya kwao. Kuna majambo yanatokea huko hamyasikii popote kwenye vyombo vikubwa vile, husikii. Lakini sisi unapewa kiji connection, basi unaanza kujifungua, kuna hili, kuna lile, unasaura maneno mengine, sio? Utafikiri unacheza singeli. Wale wacheza singeli si ndio wanasaura wana, lakini wenye akili tukiwa sasa anafanyaje yule? Ukimwona vile unaanza kukasirika, si ndio? Sasa anafanyaje vile? Lakini yeye ndo raha yake. Sasa kama nanyi raha yenu ni huko kujisaura nchi yenu, mkaifungua, mkaiacha utupu, mkaiuza huko ulimwenguni. Nadhani hatuendi vizuri hivyo, na sio vizuri kabisa. Mtanzania anatakiwa kuisitiri nchi yake. Hata kama kuna mabaya unayasema lightly, kushitua uongozi uliopo kwamba tunajua kuna haya, lakini huendi juu ya hapo. Kuna makubwa huko yanatokea hatuyasikii, mpaka uwe na channel nyingine ndio unayasikia. Sasa sisi kazi yetu kujifunua tu vipepeo, unatua hapa pe, ukitua pale pe. Inasikitisha, hayachekeshi. Sasa msiingie kwenye mtego huo wa kuharibu nchi yenu, ndugu zangu. Tumieni kalamu zenu kwa weledi na kuelimisha umma kuhusu haki na wajibu wao kwa nchi yao. Katika kipindi hiki tunapokabiliana na chaguzi zetu,